Ya kwamba kuna jambo ambalo limetokea, na nakumbuka hivi majuzi tukiwa kwenye TV ambaye watu walikuwa wamekuja kutuhoji katika Citizen, ya kwamba tumepoteza mzee mmoja hapa Pakawa, hapo upande ya Pipeline, kwa genge ambaye jana ya watu watatu walienda kwanza wakafunga mahali kwa duka, wakatoa bunduki, wakapora kila mtu alikuwa, walifunga milango, wakapora kila mtu ambaye alikuwa pale. Na baada hiyo wasitosheke, wakapora masimu, wakasafirisha pesa za M-Pesa na kila kitu, wakatoka wakaenda duka ya pili, wakakuta mzee ambaye alikuwa hajajitayarisha na bibi yake, wakampiga risasi na kuua yule mzee na kupiga bibi yake risasi. Tunaomba vitengo vya usalama ya kwamba sasa imefika mpaka kubeba bunduki. Nitauliza County Commissioner na County Commander of Police pamoja na OCPD pale ambaye ilifanyika, tunajua Pakawa ni Gilgil, lakini ni karibu sana na upande wetu. Tutauliza OCPD wa Nakuru mshikane na your counterpart wa Gilgil sub county. Ikiwa wa vijana wetu wamefikia hiyo kiwango ya kubeba bunduki sasa, then sasa tunaona sasa utovu ilikuwa visu imepungua, mambo ya uhalifu ikatulia, lakini sasa wale watoto walikimbilia maeneo haya wameenda kujificha katika ile maeneo. Tunaomba bwana the responsible person kwa mambo ya security, tafadhali hatua ya haraka ichukuliwe, kama vile tu Wakenya walituambia vile wale walimuua ndugu yetu Bwana Were, haraka ikafika baada ya wiki mbili wale walihusika walikuwa wamewekwa ndani. Tutauliza wale wamehusika kwa mauaji ya huyu mzee na uporaji na kubeba bunduki wachukuliwe hatua na washikwe haraka iwezekanavyo, so that we can be able to bring some peace pale upande wa Pipeline.